Nachopenda kusema, sote kwa pamoja tuimbe mwimbo mmoja, no reforms no election. Bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuna uchaguzi. Sio kwamba hatuendi kwenye uchaguzi, ila uchaguzi hautofanyika. Wote tuwe na nia moja, tukiungana kwa pamoja, maana ya stronger together, tutakwenda kufanya CCM washindwe kufanya uchaguzi, wakae mezani, tufanye taratibu, tupate viongozi sahihi. Sio leo na bumba bumba. Mtu mwenye digrii mbili anaonekana hajui kusoma na kuandika, darasa la saba feria, anaonekana ndiye anayejua kusoma na kuandika. Kama sio ujinga ni kitu gani? Leo wameingiwa na hofu, wamemkamata mwenyekiti wetu taifa, wakidhani tutaogopa. Nakumbuka kauli ya Mheshimiwa Mbowe, alishawahi kutamka mwenyekiti wangu mstaafu kwamba akiuawa yeye tukanyage juu ya maiti tusonge kupambana. Leo wamemkanyaga Lissu, ndo wametufunga mota viunoni, tusonge tupambane kudai sheria za uchaguzi upya. Peoples Koboko ameshachamaa. Weka sumu, weka sumu. Wote uko uliko mwana CCM umekuja kusikiza mkutano, weka sumu. Asiyeweka sumu anapinga no reforms no election. Weka sumu. Chadema chama. Tumesahauliana eh? Chadema chama. Chadema chama. No reforms.
Asante. Sikia sauti hii, Mheshimiwa John Heche anakaribia katika viwanja hivi. Dr. Wilbrod Slaa tayari ameshafika katika viwanja hivi.